Ukifanya muamala Vodacom au Airtel wanakata shilingi kwa mfano 2,500 kwa muamala unaofanya kwa mfano wa shilingi 100,000. Je, katika hii kama Vodacom wanakata 2,500, serikali ikikata shilingi 500 haiwezi kusaidia ikiunganishwa ikasaidia kulipa ada kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu? Je, haiwezi kusaidia kutengeneza kwa mfano mfuko kwa ajili ya kujenga barabara? Haiwezi kusaidia ikatumika kwa mfano kumalizia maboma yaliyojengwa na wananchi? Kwa hiyo serikali ilikuwa na dhamira njema wakati inabuni jambo hili. Inawezekana limekuwa na maumivu, inawezekana limekuwa si sahihi, na bado kuna chumba kwa ajili ya kufanya marekebisho. Ndiyo maana serikali imesikiliza ikasema hapana, maadamu wananchi wamelalamika, inawezekana kuna mahala pako sawa, tuone namna gani tunaweza tukarekebisha. Lakini dhamira ya serikali ilikuwa dhamira njema kwa ajili ya kufanya yale mambo ambayo yamekuwa wananchi wenyewe wanateseka kuyakamilisha. Kama wananchi wamekuwa wanateseka kuyakamilisha, hatuwezi tukajitahidi tukatafuta fedha kwa wakati fulani angalau tukayafanya badala ya kuyasukuma tu kwa wananchi. Ndiyo iliyopelekea tozo hii ikawepo, lakini serikali haikuwa na dhamira iliyo mbovu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.